Kwa jina anaitwa Pili Hamisi, ni mama wa mtoto. Aliondoka tarehe 23, 24 mwezi wa 12 na amerudi Jumanne. Aliporudi akawa ametoa vitu kama mtu kachanganyikiwa. Ametoa kitanda kabeba mwenyewe, akatoa vitu kavirundika huku nje, akafanya usafi. Baada ya kufanya usafi akajifungia ndani, akaingiza vitu vyake akajifungia ndani. Baada ya kujifungia ndani, kafika kwenye muda wa saa 3 akaja akaomba chaja. Nikamwambia chaja hiyo hapo. Asubuhi palipokucha siku ya Jumatano, nikamtuma mtoto wa dada yake, nenda kamwambie mamako mdogo, maana jana amekataa kula kuanzia alivyokuja, aje akanywe uji. Akaenda akamuita, hakuitika. Alivyoacha kuitika nikamwambiaje, ngoja nakuja mimi kuja kumwamsha, anipe chaja alafu anywe na uji au chai. Baada ya kwenda kuita kuita hajaitika, nikabenua kitasa nikachungulia. Kuchungulia nikamkuta amejitundika kitanda nani, amejitundika juu, mguu mmoja kaning'iniza, mwingine ameweka kwenye kitanda juu. Hapo hapo ndio tukasubiria mwenyekiti wetu akaja, akatoa huduma ya kuita maskari, wakaja wakavunja, ndio akamkuta ameshakufa. Basi hapo tu nikawa nimemaliza. Shuka, alitumia shuka. Hapana, huwaga ana tabia ya kuondoka, anaondoka anaenda mahali nani, anakuja kama mtu kujishtukizia tu, lakini anakuja kichwa chake kama kimevurugika. Na kuna kipindi alikujaga kutoka hospitalini mwaka jana mwezi wa 6, alikuja uchi kutoka hospitalini, akapewa msaada wa kuja, na bahati nzuri anajua anapata ufahamu wa kuja nyumbani, akaletwa mpaka hapa nyumbani, hana nguo kabisa. Afya yake ilianza baada ya kufika darasa la 7, hakuendelea. Yaani anakuwa kama ni mtu ana hasira, anaweza kakata siku 3 bila kula, siku 2, wala hanywi maji, mpaka hapo takapo nani akapelekwa kwenye maombi, akapata unafuu kabisa. Sasa toka alivyotoka hiyo mwezi wa 12, ndo juzi amekuja na akafanya hilo tukio, na alikataa kuongea na mtu aina yoyote. Na washauri vijana au kwa mtu aina yoyote, akiwa na tatizo lake kwenye moyo anatakiwa alitoe ili apate msaada kwa jamii waliopo.
Naitwa Dorcas Hamisi Rajabu. Hizi taarifa za msiba nilizipata nikiwa sokoni Tengeru. Nilipigiwa simu na jirani yangu, akaniambia kuna tatizo limetokea kwa dada yako. Nikamuuliza ni tatizo gani? Akaniambia mtoto wa dada yako amejinyonga. Kweli ilinigusa sana. Kabidi niache hapo mzigo nije huku kwa dada. Kweli nilipofika hapa kwa dada yangu nilikuta watu wamejaa na kijiji na maaskari pia na watu wa serikalini wengine. Basi ndo wakaja kwa ajili ya kuvunja mlango kumwangalia huyo binti huku ndani. Kweli alimkuta amejitundika na shuka kwa ajili ya kujinyonga, alivyokuwa amefanya ile tukio la kujinyonga.
Kwa majina yangu naitwa Jonas Ndekira Palanjo au Captain Mrara, mwenyekiti wa kijiji cha Ndatu, kata ya Poli, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Na dadangu alinipigia simu akaniambia naomba uje hapa nyumbani kuna tatizo. Nikawa niko kwenye kikao cha maji kule kata ya Poli. Lakini saa hiyo nikampigia mwenyekiti wangu wa kitongoji. Nikamwambia hebu wahi sehemu fulani kuna jambo ambalo haliko sawa.
Basi yule kijana mwenyekiti wangu aliwahi, anaitwa Briva Modest Mrema, akafika na baadaye nikampigia simu nikamwambia nini kinaendelea, akaniambia kuna tatizo, kuna binti amejinyonga hapa. Ilibidi pia na mimi nikaahirisha kile kikao, nikaja moja kwa moja mpaka hapa kwa mama. Nilikuta watu wamejaa, lakini pia nikaangalia chumba cha huyo binti amejifungia kwa ndani na kweli akuta amejinyonga. Tulichukua jukumu la kuita jeshi la polisi, nikampigia OCD. OCD akaleta vijana wake na gari, tukavunja, tukakuta kweli binti amejinyonga na shuka, ilikuwa ni shuka jeupe. Basi tukaandika maelezo machache na hatimaye tukapeleka mochwari Liganga. Niliongea na dada yake, akaniambia ana tabia kutokaa nyumbani mara kwa mara, lakini alipokuja akaja katika mazingira haya ya kutaka kula na kufanya usafi na nini. Lakini pia dada yake aliniambia huku nyuma kuna jinsi alichanganyikiwaga akampeleka kwenye maombi, na baadaye akawa recovered. Basi ikawa ndio katika mfumo wa namna hiyo.
Kwa jina mimi naitwa George. Hili tukio kwa kweli hata mimi nilipata kwa kushtukia tu, kwa sababu ni kitu ambacho sio kawaida kwenye jamii. Ila nadhani hatua kama hizi nafikiri inabidi mtu uwe mara nyingi usipende kujitenga tenga na watu, nakaa kama kuna shida unaishirikisha watu, kwa sababu matukio sasa hivi naona kama yamekuwa ni mengi. Ila nadhani kwa hili lilotokea, nafikiri pia ni funzo kwa jamii kujifunza kwamba kama kuna jambo linakusumbua basi inabidi ushirikishe watu, kwa sababu vifo vya namna hii sasa hivi vimekuwa ni vingi sana kwenye jamii yetu, hasa kwa vijana wa kike na wa kiume, na hali kadhalika pia hata kwa watu wazima, kutokana na changamoto za maisha katika familia. Kwa hiyo ushauri wangu niona kama kuna jambo kama naona linakugusa, ni vizuri ukashirikisha watu wakakufanyia counseling na jambo lako likatatulika, na kujichanganya na watu ili mambo mengine usiweze yasikushawishi ukaenda kufanya maamuzi mengine mabaya. Changamoto kwa wazazi ni kwamba ni vizuri saa nyingine kukaa nao watoto na kuongea nao, na kama na wenyewe wanakiuka maadili, sababu changamoto sasa hivi kizazi cha sasa hivi hawasikilizi ushauri wa wazazi, na labda wanapokanywa jambo fulani kwamba usilifanye hivi, yeye anaona suluhisho ni kuchukua maamuzi ya kujitoa uhai. Hasa inategemea anajitoa ule kwa aina gani, lakini pia nadhani sisi kama wazazi pia tunatakiwa tuwe waangalifu na kauli tunazozitoa kwa watoto, japokuwa hatuwezi kujua changamoto kama hii iliyotokea hapa ni kitu gani, sababu hatufahamu. Lakini hilo nadhani pia sisi kama wazazi tunapaswa pia kuwa na lugha rafiki.